Mungu ni mwema kila wakati, na ndiposa kila wakati huwa ninazungumza kuhusu huyu Mungu, na ninapokuwa ninazungumza kuhusu huyu Mungu huwa sibahatishi wala huwa ndani ya moyo wangu sina wasiwasi, kwa sababu naamini ya kwamba ni Mungu muumba wangu, ni Mungu ambaye ameniweka ulimwenguni kwa nguvu zake, ni Mungu ambaye ninamtambua kwa mahali amenitoa na mahali amenifikisha siku ya leo. Naamini ya kwamba yeye ni mlinzi wa moyo wangu, naamini ya kwamba yeye ni mwaminifu wangu kila wakati. Sijawahi kumuita akaniwacha, na ndiposa najaribu kukuita uingie katika neno lake, uingie katika laini yake Mwenyezi Mungu, uone mema kila wakati. Siku ya leo ni siku ambaye namtafuta Mungu kwa moyo wangu wote, kwa sababu nilijitolea kumtafuta na si kwa ajili ya mtu. Nilimtafuta kwa sababu ya moyo wangu na kuungana kwangu na huyo Mwenyezi Mungu. Leo nataka tuzungumze kuhusu jambo moja ambaye Mwenyezi Mungu anapenda. Anapenda wakati wewe mwenyewe uko katika nyumba yako na kuna mkubwa wako uweze kumtii. Mwenyezi Mungu anapenda sana wakati umeajiriwa. Mungu anataka utii hata huyo ambaye amekuajili, ili uone Mwenyezi Mungu vile ambaye anatenda, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Tunasoma maandiko katika kitabu cha Wakolosai 3 kuanzia mstari wa 22 na 23. Maandiko inasema ya kwamba enyi watumwa. Watumwa ni wale ambaye wameandikwa. Watumwa ni yeyote ambaye ameajiliwa mahali wewe umeajiliwa kazi. Maandiko inasema ya kwamba watiini wakuu wenu wa kidunia katika mambo yote, na si kwa tu wakati wanapowatazama, kwa kuwa mnataka kujipendekeza kwao. Kuna mtu mwingine wakati ameajiliwa anataka afanye kazi wakati mbosi yake ako karibu, anataka afanye kazi wakati anatazamiwa. Hapana, jitolee kwa moyo wako wote, ni kwa ajili ya hiyo kazi. Jitume kwa hiyo kazi ambaye umeajiriwa na huyo, na umpatie heshima, na hakika utakuwa unaona vitu zako siko sawasawa. Ni kwa nini nazungumza hayo? Kwa sababu wakati mwingine unakuta unanungunikia kazi, na wakati umelipwa zile pesa bado unanungunika. Unakuta yale manunguniko yamekufuata kwa maisha yako, kwa sababu haujafanya ile kazi kwa moyo wako wote, hujapenda mwajiri wako ule mwenye amekuajiri kwa moyo wako wote. Maandiko inakataa, inasema ya kwamba usikubali wa mwenye amekuajiri hatufanye kazi vizuri wakati anakutazama. Ufanye kazi hata akiwepo na hata kama ako, wakati anaingia anasema, na kweli nimeona Mungu, nimeona nikiwa na mtu ambaye ananifanyia kazi vyema. Ni maandiko. Niliongea mahali pengine nikasema ya kwamba hakuna kitu kikeni ambaye kiko hapa duniani ambaye hakiko kwa maandiko. Kila kitu iko kwa maandiko. Mambo tunafanya yote yako kwa maandiko, lakini Mungu anatuepushana na yale mambo yalikuwa ni mabaya, anataka tufanye mambo mema yale ambaye yanamtukuza yeye Mwenyezi Mungu. Tukiendelea na hiyo mstari, maandiko inasema ya kwamba fanyeni hivyo kwa moyo wote kwa sababu ya kumcha Bwana. Wakati unafanya kazi yoyote wewe mwenyewe kwa mikono yako, wakati umeajiliwa mahali, fanya kazi kwa moyo wako wote. Usifanye kazi wakati unaona bosi yako karibu. Usifanye kazi wakati unaona mwenye amekuajiri yako karibu, lakini wakati ameondoka unaifanya vibaya vibaya. Wakati ameondoka ufanyi. Mungu apendezwi. Macho ya Mwenyezi Mungu inakutazama. Fanya hiyo kazi kama yako, ndiposa hata Mungu siku moja hata kufanya kuwa na wewe utakuja kuajiri watu wako, lakini kama ulifanyia mwajiri wako vibaya, kaa ukijua ya kwamba hata wewe mwenyewe hautaweza kupokea baraka kama hiyo. Kuna Mungu ambaye anatutazamia kila wakati. Mstari wa 23 maandiko yanasema ya kwamba chochote ufanyacho kifanye kwa moyo wako wote kwa ajili ya Mungu, lakini si kwa ajili ya binadamu ama si kwa ajili ya mtu. Chochote ambao unafanya jitolee. Umeamua leo kuwa wewe ni mwombezi, omba kabisa, ukiamini ya kwamba Mungu ananisikiliza, wala si wanadamu ananisikiliza. Umeamua kuhubiri, hubiri kabisa. Usitake kujua ni akina nani wanakusikiza, usitake kujua ni akina nani wananena nini. Angalia wewe mwenyewe uhusiano wako na Mwenyezi Mungu peke yake, na hakika utamuona Mungu.
Hakika utaona Mungu akitenda maajabu ndani ya maisha yako. Hakika utaona Mungu akitenda kazi ndani ya maisha yako kwa sababu ya kujitolea. Alafu ukijitolea, moyo wako unakuwa msafi. Usikuwe na moyo msafi ni kwa sababu ya watu, ati watu wanionange nikiwa na moyo safi, lakini ndani yako wewe uko na roho chafu. Fanya ambaye Mwenyezi Mungu ambaye anayetuatazama, Mwenyezi Mungu ambaye anayenena ndani yetu, Mwenyezi Mungu anayekaa ndani yetu, akikuona anasema, na kweli mwanangu ninapendezwa naye. Angalia maandiko inasema ya kwamba alipendezwa sana na Yohana Mbatizaji, alimpendeza sana, na kila wakati alikuwa ananena, anasema huyu ni mwanangu niliyopendezwa naye. Kwa nini wewe mwenyewe si ukajitolea? Ni kwa sababu gani? Unataka kufanya mambo yale ambaye watu wanakuona, unataka kufanya mambo yale ambaye watu watakusifu. Sifa za watu asitakupeleka mahali. Kubali tu ukianza kusifiwa na watu, iwe Mungu ameona vile ambaye uko mwema ndani ya maisha yake, aone mienendo yako, aone njia zako. Hakika hizi njia zinampendeza Mwenyezi Mungu. Angalia vita, hata wakati alimkana Yesu, maandiko yanasema ya kwamba wale walikuwa karibu walimwambia, wewe hata kunena kwako, hata kutembea kwako kunaonyesha wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wakati huo umeishi ndani ya jambo ambao unaipenda, ama ukikaa ndani ya kazi ambao unaipenda, hiyo kazi hakuna siku itakushinda. Hiyo kazi hakuna siku itakuletea shida, hakuna siku hiyo kazi itakutatisa. Ni kwa sababu wewe mwenyewe umetangulia kuipenda. Mwache tupende Mungu. Mungu alituumba akatuweka hapa chini ya jua kwa mapenzi yake, anatulisha kila wakati. Angalia, anatuepushana na mabaya kila wakati. Angalia Jehova Mungu wa mbinguni anatulinda kila wakati, kwa sababu yeye ni mlinzi wetu. Na wakati unapomuita, wakati unapoomba, unaomba kutoka moyoni ukiamini ya kwamba huyo Mwenyezi Mungu hakika atanitendea. Usiombe ukiwa na wasiwasi. Ukiomba ukimjaribu Mwenyezi Mungu, ukiangalia kama Mwenyezi Mungu ataweza kunitendea, hapana. Jitolee kwa moyo wote. Ili jambo ninaamini ya kwamba nikiwa ndani ya Mungu aliweze likanishinda. Ili jambo ambaye nikiwa ndani ya Mwenyezi Mungu ninaamini ya kwamba hakuna siku litanishinda, kwa sababu kuna Mungu. Lakini kama ule Mwenyezi Mungu umwamini, kama uje kasi yake Mwenyezi Mungu hauiamini, hauithamini kwa moyo wako, hakuna siku mambo yako itaendelea, kwa sababu shetani atakuwa anakuja anasimama mbele yako, na akisimama mbele yako anakuja anakuzuia baraka zako. Maandiko yanasema ya kwamba katika Danieli 10, maandiko yanasema ya kwamba malaika alikuwa ametumwa na Mwenyezi Mungu. Ukisoma Danieli 9, alikuwa ametumwa na malaika Mwenyezi Mungu apelekee mwanake anayependezwa naye kwa moyo ambaye anaitwa Danieli, ampelekee zawadi. Lakini ule malaika alikawia kwa sababu alikuta malaika wa Persia amesimama pale na amemzuia. Wakati Mikaeli alikuwa katika vilika zake za kutembea, akaona ule malaika wa Persia amezuia ule malaika alikuwa ameitwa na Mungu, ametumwa na Mungu. Ndiposa akashuka akakuja akakabiliana naye. Ule akapata wakati wa kuendea Danieli, akampelekea zawadi, akaenda akamwambia, wewe ambaye uliyependwa sana na Mungu, Mungu amesema nikuje nikwambie hivi na vile. Maandiko yanasema ya kwamba katika Danieli 10 alikuwa anajibiwa maombi yake hata kabla hajaomba. Ni kwa sababu gani? Chochote alikuwa akikifanya, hakukifanya juu ya mtu, alikifanya ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Wakati ambaye wenzake walimwekea vitina kwa mfalme, wakasema na kusiombwe, na walijua ya kwamba Danieli anapenda sana kuomba, kunena na Mungu wake. Ikawa sasa ni kusuiwa. Akasema, wakaenda wakaweka sign hati ya kwamba kusiombe miungu wala Mungu, kwa sababu aliamini ya kwamba Danieli anampenda Mwenyezi Mungu. Danieli akajipima, akajiangalia, ile kazi ambayo ninatafuta sitafuti ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, si kwa sababu ya mtu, ninatafuta ni kwa sababu ya Mungu wa kipekee anaoishi ndani yangu. Maandiko yanasema ya kwamba kuokopa mfalme alipanda juu nyumba, katika chumba chake akafungua dirisha. Alikuwa anaomba asubuhi, anaomba mchana na jioni. Maandiko yanasema ya kwamba akiwa Babiloni alikuwa anatoa sauti inaweza kufika hata Yerusalemu. Wewe mwenyewe utaki kuonekana ukiomba, wewe mwenyewe unaomba nikao najificha, ni kwa sababu ile kazi ambayo unaifanya, ule Mungu naye mtafuta.
Umtafute kwa moyo wako wote, umtafute na moyo na roho na kweli. Na ndiposa wakati mwingine maandiko yanasema ya kwamba Mungu anaangalia mioyo yetu isiwe mbali na sisi, isiwe mbali na Mwenyezi Mungu. Anaangalia mioyo yetu kwa kila kitu ambaye tunafanya. Na ndiposa hapa kitabu cha Wakolosai kinasema 3 mstari wa 23, akasema jambo lolote unalolifanya ulifanye kwa moyo wako wote, kwa sababu ya Mungu, lakini sio kwa sababu ya mtu. Hebu jiangalie wewe mwenyewe, ni kazi gani ambayo unafanya ambao unaona ufanye vile kwa njia inayostahili? Hebu angalia ile kitu unaomba Mwenyezi Mungu. Hebu angalia kama kinaandamana na mapenzi yake. Hebu angalia ile kazi ambayo unaifanya wewe kama inamtukuza Mwenyezi Mungu. Hebu angalia mazungumzo unayonena katika kinywa chako kama yanaweza kumtukuza Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu tumekuwa vinywa vyetu unajitolea sana kwa mambo maovu, lakini sio kujitolea ni kwa sababu ya Mungu. Unajitolea kinywa ambaye Mungu amekupea, unajitolea kwa hiyo kinywa kunena maneno machafu, maneno ambaye yampendezi Mwenyezi Mungu. Unaangalia macho yako, mahali unasikia kuna kitu kibaya, huko ndio unakimbia na macho yako kuenda kuangalia. Lakini mahali kuna neno lake Mwenyezi Mungu unasema hata huko siwezi nikaangalia. Tulisoea, hatutaki, tulichoka na kushinda tukiambiwa. Kumbuka kila kiungo nakitumia ambaye kunena, kutazama, kutembea ni mali yake Mwenyezi Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 50 mstari wa 12, maandiko yanasema ya kwamba ningeishi njaa mimi singekwambia wewe, kwa sababu wewe pamoja na kila kitu hapa ulimwenguni ni mali yangu mimi Mwenyezi Mungu. Wewe ni mali ya Mungu na anaweza kufanya chenye anataka. Maandiko yanatuambia kwamba sisi tunakaa ni kama mfinyanzi, wakati anaenda kutengeneza kile chombo, akiona kijatokea vile anataka, anaweza kukiondoa tena na aweze kukitengeneza tena. Hivyo ndivyo ilivyo Mwenyezi Mungu. Wewe unatumia mawazo yako kuwaza mambo mabaya, maneno machafu, mawazo ambayo Mungu anaweza kuichanganya na kuingiwa na wazimu. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati kuanzia 28 ukiteremka pale chini mstari wa 22, maandiko yanasema ya kwamba ako na uwezo wa kuharibu hata mawazo yetu. Ni kwa nini hatuwezi tukamheshimu Mwenyezi Mungu? Hatuwezi tukajitolea kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Hatuwezi tukajitolea kuwa mbingwa wa kutenda mema, lakini sio mbingwa wa mabishano, sio mbingwa wa kutenda mambo ambaye hayampendezi Mwenyezi Mungu. Na ndiposa naona ule mama anajitoleanga kwa mboma yake, hata majaribu ije ikiwaka moto, ule mama hawezi songa katika ile mboma. Anasimama na watoto wake na anakaa kitete katika ile mboma, na anaweza kumtafuta Mungu na roho na kweli, akiamini ya kwamba mwanadamu anaweza kumwacha, lakini yeye Mungu hawezi kumwacha. Na unakuta ile mboma imesimama. Unaando watu wanaanza kusema na hakika hii mboma mzee alienda, lakini mboma bado imesimama. Wewe uko wapi? Mimi niko wapi? Wakati tunapomtumainia Mwenyezi Mungu, wakati umejitolea kunena na Mungu, wakati umejitolea kuomba, wakati umejitolea kunena neno lake Mwenyezi Mungu, wewe huwa unamuweka wapi? Wewe huwa unamuombea wapi? Ama unaomba ukijisikia? Tunapaa kujiangalia. Hapa tumeambiwa tufanye kazi kwa mioyo yetu yote, kufanyia Mungu kazi, tufanye kazi ya watu wa dunia, tufanye kabisa. Kama umeajiliwa mahali, wacha kuangalia saa ile ametoka, hati ndio nataka kufanya kazi. Fanya kazi kwa kujitolea. Ukiamua leo ni kufundisha watoto wako, jitolee na moyo wako wote. Na kila mahali mtoto anatembea, anasema kweli hapa wazazi wetu walituambia tusifanye hivi. Ni kwa nini tunalekea? Ni kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu. Ni kwa nini tunakaa ni kama Mungu anakaa mbali, ni kama Mungu alituacha, ni kama Mungu hayupo. Ukisikia watu wengine wakisema hakuna Mungu, na unasema na yenyewe hakuna Mungu. Ni kwa nini? Kwa sababu hujapenda Mungu wako kutoka moyoni. Hujapenda Mungu wako kutoka moyoni. Mungu ni mwaminifu. Hebu tujitolee, hebu tusilende chini yake Mwenyezi Mungu. Uache tuite Mungu aweze kututendea. Uache tuite Mungu aweze kushuka karibu na sisi, na hatutafungukiwa na chochote. Ndugu yangu, dada yangu, hebu anzia leo uende mbele zake Mwenyezi Mungu, mwambie nimeselenda chini ya miguu yako, nahitaji usaidizi wako.
Uone vile Mungu atakusaidia. Mungu ni mwema na Mungu anainua. Tuangalie mienendo yetu na Mungu wetu ataweza kutubariki kila wakati na kila saa, kwa sababu ako na uwezo. Mbarikiwe sana, ninawapenda sana. Mtu yeyote atakayesikia hili neno, ninampenda kabisa, akaweze kupatia hata mwingine akaisikize, na Mungu wa mbinguni akatende mema kwa maisha yao. Amen and amen.